Akikabidhi sadaka hiyo kwa niaba ya mbunge, mwakilishi na madiwani wa jimbo la Kikwajuni, katibu wa jimbo hilo Faridi Abdallah Hamad amesema sadaka hiyo ina lengo la kuwawezesha viongozi na wananchi wasiojiweza kufunga kwa amani. Amesema licha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sadaka hiyo itasaidia kujikimu kimaisha katika kipindi hichi ambacho nchi inakabiliwa na ugonjwa wa korona.
Nakabidhi mzigo huu kwa ajili ya watendaji wa chama, viongozi wa chama, wananchi wa hali ambazo ziko chini, ili ziweze kuwasaidia kutokana na hii hali ambayo sasa hivi imetukabili, hali ya janga la corona, vile vile na kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Akipokea sadaka hiyo, katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa jimbo la Kikwajuni Jacob Joseph amewashukuru viongozi wa jimbo hilo na kusema sadaka hiyo imekuja wakati muafaka kutokana na ugumu wa maisha unaotokana na ugonjwa wa korona.
Nina furaha kuwapongeza viongozi wetu hawa kwa msaada huu ambao wametujalia kwa siku ya leo, na tunaamini kabisa kwamba wameutoa wakati mwafaka. Ukiangalia nchi yetu inakabiliwa na maradhi ya korona, lakini ukiangalia kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani na hali ya maisha ya watu walioko, maisha ya watu duni, naamini kabisa msaada huu umekuja wakati mwafaka na utakuwa umewasaidia hasa kwa kiasi kikubwa.
Diwani wa wadi ya Rahaleo Mbaruk Abdallah Hanga amesema ni kawaida viongozi wa jimbo hilo kutoa misaada na sadaka kila mwezi mtukufu wa Ramadhani unapofika.
Na sadaka hii lengo kubwa ni watu wa hali ya chini na maskini. Na niwaambie kabisa wananchi wasifikirie kwamba msaada huu anapewa kila mtu. Msaada huu anapewa watu wa hali ya chini. Kwa hiyo lengo letu kubwa ilikuwa ni hilo, na kama nilivyosema ni kawaida yetu, na tunatoa awamu kwa awamu. Sasa hivi ni awamu ya mwanzo, alafu itakuja awamu ya pili, itakuja awamu ya tatu.
Sadaka iliyotolewa ni pamoja na mchele kilo 25, unga wa ngano kilo 25, maharage kilo 20, sukari kilo 5, mafuta ya kupikia na shilingi 10,000 taslim. Jaza Kombo, ZC Habari.